Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza. Kwa hiyo mshirikina au mzinifu akenda dukani pale anaweza kumkuta mwanamke. Wengine wakijua kama duka linauzwa na mwanamke, mwanamume akenda haondoki. Vipi? Mambo anaanza hata kitu huyo basi. Hatari ya kuweka wake zetu madukani, halafu wake wenyewe wamenyong'onyea, hawajiwezi kiimani. Hana darsa, hana nini, anachojua yeye kukaa pale akahesabu pesa. Na mwanamume kamwachia, anamwambia ukiuza vizuri hilo duka litakuwa lako hilo. Na mwanamke anaona hapa sasa niuze kweli kweli. Kwa hiyo katika kuuza kwake na kiuno kimo. Katika kuuza kwake na macho kurembusha imo. Katika kuuza kwake na kutongozwa kupo. Kwa hivyo yuko amekubali atongozwe. Ndio ninavutia wateja. Wateja ukiwa mkali hawakupendi, utawafurusha. Wateja uwe laini. Kwa hiyo sasa tumepata wanawake laini madukani. Ukenda laini. Tumepata wanawake malaini madukani. Laini kweli kweli. Itakuwaje? Si haramu mwanamke kufanya biashara, haikukatazwa, lakini wenzetu walipofanya biashara walikuwa makini. Wanawake wema walifanya biashara. Bibi Khadija radhiallahu anha kafanya biashara. Kafanya biashara. Je, alikuwa rahisi rahisi? Mbona alipoona kwamba biashara yake inakuwa vizuri na tena yuko na muaminifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajawahi kutongozwa Bibi Khadija na mfanyabiashara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala kukonyezana. Leo mfanyabiashara mwanamke na mwanamme wanalala kitanda kimoja, wanalala hoteli moja. Biashara gani? Wanakwenda akachukua mafuta Dar es Salaam, wanakwenda akachukua hivi vitenge pahala fulani sijui. Watu wanafika Uchina, mwanamke na mwanamme hawajaoana, wanafika Uchina. Kweli wanafika Uchina, watashindwa kwenda motoni? Wanakwenda chukua simu. Wanafika muda mahoteli wanalala pamoja chumba kimoja. Kweli kuna ushujaa gani wa kwamba mtu alale chumba kimoja na mtu si mkewe, kitanda kimoja, wageukiane hivi, wageukiane hivi, halafu aseme sio wafanya biashara eh? Tunapendana eh? Tunapendana sisi, tunafanya biashara sisi. Au mtu mkewe kachukuliwa na mfanyabiashara wa kiume, anamfundisha biashara, na kweli anafundishwa biashara. Mwanamke kakarambuka, anafundishwa biashara. Inafika pahala biashara fulani lazima itabidi aiachie ili apate biashara fulani. Mwanamume huyo ana urai, itafika pahala hii biashara itakuwa haiwi kwa sababu hatuelewani. Mimi nataka kitu fulani, wewe hutaki kunipa, inabidi tuelewane. Toa kitu fulani, nitakufahamisha njia meza biashara rahisi. Hapa tena pana milioni za pesa hapa. Mwanamke huyo katajua huko, kageuzwa huku. Haya hakuna tabu, litakuwa lakini iwe siri yetu. Iwe siri yenu. Yauma tubla sarairu, iko siku zitafichuka siri za wazinifu, za washirikina, za wanafiki. Hizo siku, hiyo siku itafichuka siri, siri za makafiri, siri zetu sote, hakuna atakayebakishwa siri yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika kufichuka hizo siri. Mwenyezi Mungu ajalie siri ambazo zitafichuka za wabaya, basi na sisi tusiwemo. Lakini tuwe tayari katika ile hali ya kutubia, tusiitikie kwa midomo. Maana leo tunazungumziana toba. Vipi toba watu watarejea kwa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anasema msiwakubali washirikina na wazinifu katika hasa masala mazima ya ndoa. Kwa nini hao mkiwakubali watakufikishieni wapi? Watatufikisha pahala pabaya. Mwenyezi Mungu anasema Ulaika yad'una ila an-nari, hao wanakuvuteni katika habari za moto. Mshirikina, mzinifu, yad'una ila an-nari. Hawa au mambo haya mawili yanamwita mtu katika mashimo ya moto, yanamwita mtu kwenda motoni. Wallahu yad'u ila aljanna, Mwenyezi Mungu yeye anatuita sisi twende peponi. Wal maghfira, na kututakia msamaha. Allah anatutakia sisi msamaha. Wal maghfira biidhini, na kutaka msamaha. Allah anatupa msamaha kwa idhini yake. Tuwe tayari kuukamata msamaha, tuacheni wito wa kishirikina kwenye majumba huko. Watu waache kuwapokea watu washirikina kwa ajili ya matendo ya ndoa, ikiwa upande wa mwanamke, ikiwa upande wa wanaume. Tuache wanaume kuwafatia wanawake washirikina, hata kama watakuwa wametupendezesha mikato yao, umbile lake mtu unaona, huyu mie nitaishi naye. Na muongo, mshirikina hakubali kukaa na muumini. Lazima Mwenyezi Mungu ataitenganisha ndoa. Tena mtaona ajabu kwa nini ndoa hii imetengana, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakubali mshirikina na mzinifu kukaa pamoja. La si hivyo, na kama mtu atakuwa yeye muumini anaishi na mshirikina, labda abadilike awe mshirikina, ndo ndoa itatulia. Lakini kama atakuwa msimamo kikweli kweli, ndoa haitulii. Kwa hiyo wanawake sasa kutaka mambo ya ajabu ajabu, kukaa dukani pasi na nadhari, wakafanya biashara wakawa hawajihifadhi. Vaa hijabu yako, kaa dukani mwanamama, uza biashara zako, hakuna masala mengine. Fanya biashara, usifanye karaha na machafu. Fanya biashara ya halali, hukukatazwa. Vaa hijabu yako kama kawaida, maneno yako ya heshima, maelekezo yako sahihi. Analeta mtu mashaka, mwambie mumeo, mpe taarifa kama kweli unampenda mumeo. Mwanamke gani alotoa taarifa kwamba mume wangu we fulani kaniletea maneno ya kijinga, kanipigia simu, kaitafuta namba yangu ya simu akanipigia. Lakini mtu anapoletewa yale maneno ya kijinga, mimi nakupenda we, anazidi kusogea, unasemaje? Sijakusikia uzuri. Sasa hivi hapa mume wangu yupo, tutazungumza baadaye, anakuja, tutazungumza baadaye. Wewe si mkweli, tapeli tu wa mapenzi. Na mtu akiwa tapeli wa mapenzi mbaya, bora angeiba pesa ungeziona zinapungua. Lakini tapeli wa mapenzi hujideka anakupenda, kumbe anakula roho, kuhangaisha tu. Ninavyokupenda ye. Muongo, nafiki. Anao anawapenda. Na wewe ukizuzuliwa kidogo mwanamke, mimi nakupenda, kumbe mwanamume mshirikina, kumbe mwanamume mzinifu. Mkikaa mara anatumiwa vimessage vya mapenzi. Huyu nani? Huyu ndio tunafanya kazi wote pamoja, huyu anakuzungusha zungusha. Huyu fanya kazi. Na halafu tatizo jingine sasa, hukupita hata skuli sasa. Kule kusoma skuli hukupita, na message inatumwa hapo hapo, anaisoma hapo hapo, hata ukimnyang'anya kusoma hujui. Umebakia kuitizama. Huyu mfanya biashara ananiambia mzigo ushaingia. Kumbe ni message ya mwanamke anamwambia ninavyokupenda bwana wewe hatari. Wewe umekaa unatoa macho darasa lako la moja unusu ukakimbia. Kuna faida jamani kusoma. Na tunapozungumza kusoma kwa maana na hizi lugha nyingine angalau tupate kidogo. Hususan siku hizi hata hicho Kiarabu watu tunakikwepa. Lakini Kiingereza kinatakiwa kweli kweli. Sasa angalau upate ile message, angalau ikiandikwa ile Kiingereza basi uwe unaelewa neno I love you. Sasa ukiona I love you unaona I love you inahusiana na mapenzi tu. Uelewe neno danger. Ukiandikiwa danger angalau ukimbie ujue kwamba hapa neno hatari. Uelewe neno angalau no entry. Unajua kumbe hapa hapana njia. Ukaenda huko utashika dabu yako. Kuna vitu vipengele pengele hata kama utakuwa umepitwa tena muda huna, maana inafika pahala tena mtu muda hana. Pwa akajipweteka, lakini sio masala ya kidini. Masala ya kidini tunatakiwa twende nayo. Tena twende nayo kikweli kweli mpaka tufikie mwisho.
Leo kuna baadhi ya wanawake wamepweteka pwa, hawataki darsa, nimezaa, hataki chochote hapo, hataki kujua dini yake, hataki kujua watoto tu, kazi yake kufuta tongo watoto basi. Una tongo ngoja basi, atoe tongo watoto tu basi, mara ambimbe mtoto, amchumu mtoto. Na ndio maana inafikia muda mume hampendi kwa sababu dini haipo. Wewe ukiona mwanamke hampendi mume, anapenda watoto, jua dini hakuna hapo. Wewe ukashughulika na watoto. Nimepata uchungu. Wewe una uchungu kuliko wa dini? Una uchungu wa mauti utauweza? Haufanani kabisa hata na uchungu wa kuzaa. Sasa haya ndio ya kuyashughulikia kwanza, ukatizama akhira yako. Umejitupa kwenye watoto, unashughulika na watoto tu we. Na gomvi linakuja hivi sasa hivi, muda huu Ramadhani tunayo sijui ngapi, ya 7 au 6? Ramadhani ya 7. Sasa hivi watu wanaanza kuhesabu viguo vya watoto. Kuna watu washapagawa. Viguo vya watoto ndo vinahesabiwa sasa. Tena mnaanza humo mitaani. We wako kashapata ngapi? Mwenzangu mimi ndo kwanza watoto wana nguo mbili tu. Mimi mwenzangu alhamdulillah baba yake kajitahidi safari hii. Baba yake kajitahidi, kanifurahisha. Kakufurahisha we, elimu ya dini kakupa wewe. Darasani anakuruhusu uende wewe. Mwenyezi Mungu wako unamjua. Kakufurahisha kwa kuwa kakata viguo vya watoto. Kanifurahisha safari, maana kanipasua kwenye moyo. Maana nilimwambia kabisa kama unataka kunikera Ramadhani hii, basi nilipomwambia kanisikia. Wewe alokuambia Mungu unayasikia au unataka wewe usikiwe kwa mumeo tu? Kanifurahisha nakwambia. Na safari zuatifu. Ningezua tifu talaka angeniwekea juu ya meza, sitaki mchezo mie. Ukavunje ndoa kwa upuuzi bwana. Mwanamume anajua wajibu wake, atatekeleza wajibu wake. Ilobakia ni kuambizana tu, kulisha watoto, kumlisha mke. Haya ni mambo ambayo wajibu kwa mwanamume, lazima ayatafute kwa hali yoyote, lakini yawe ya halali, si kukamuana kama juisi ya mua. Mume hana raha kama juisi ya mua anakamuliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waashiruhunna bilma'ruf, na kaeni nao hao wanawake kwa wema. Katika wema ni kuwalisha, kuwavisha, na katika wema kuwasomesha dini yao. Hana muda mtu kumsomesha mkewe, haelewi, amruhusu darasani aende. Hujapata ilmu ya dini mwanamke wewe, mwanamme huyo haishi na wewe kwa wema. Tunakwambia hivyo hivyo. Hata akununulie gari uwe kama ndondocha hivi, mwenyewe unajiona ushapendeza. Kakununulia gari unasema safari ndio gari. Akiteremka mwanamke mwenzenu hapo mnaona kafaidi kateremka kwenye gari, kisketi mpaka humu, kwapa ziko nje kama nusu ya kitoweo. Pemba atafundishwa na nani toba? Nani atakayemkumbusha toba? Jeuri ishakuja juu. Mwanamke alikuwa hana kazi kapatiwa kazi. Na hilo ndo tatizo sasa hivi mnalilia kwamba lazima muwe na makazi. Tunasema si haramu kupatiwa kazi mwanamke, lakini baadhi yenu mnapopata kazi mnakuja juu. Mume tena siye kashughulika na yeye, yeye ndo alokupatia kazi, yeye ndo alokupatia kila kitu mpaka ukafikia hapo. Sasa hivi pengine naibu katibu kazini huko, au pengine mfanyabiashara mzuri, mipango yote, njia yote, sababu ilikuwa mume. Sasa anadharauliwa baada ya kwamba mwanamke sasa kashajiona kwamba anaijua pesa. Sasa asema ana kipi chake huyo, kwanza si mume wa kuishi na mie, miguu inakea, atanieleza nini? Katika toba hiyo lazima tuangalie, tuyafute yale ya zamani, tuweke mepya, Tuanzishe mapya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayakubali.